Dini yetu ni dini ya haki. Uongo kweli? Qur'ani sura ya 3 nasema hakika dini ya haki mbele ya Allah ni dini gani? Dini gani? Ya Uislamu. Lakini cha kushangaza wenzetu wana imani kweli kweli katika kuisukuma gurudumu la dini yao kwa hali na mali. Na rafiki yangu Temeke maeneo ya Buza, ana jirani yake mmoja bibi asiyekuwa Muislamu. Amepata kumsikia siku moja iko na mwenzake wanabishana, ni wamama wa kanisa. Kila mtu ana Jumapili yake moja kusimamia michango. Bibi anamuuliza mwenzake, haya habari za Jumapili, leo umekusanya kiasi gani? Mwenzake anasema nimepata dharura, lakini nilizoziacha zikihesabiwa 17 milioni na bado zinasubiri. Kisha akasema basi hamtupati sisi Jumapili iliyopita tumechangisha zaidi ya milioni 20. Tumerogwa na nani? Mbona Qur'ani inazungumzia umuhimu wa kuchangia dini kwa mali? Hivyo unajua mwanadamu atakapokuwa katika sakaratul maut, roho imefika kwenye koromeo, jambo pekee utakalotamani unalijua, utasema rabbi rji'un, Mola wangu mlezi, na kuomba nirejeshe kidogo, nipe time kidogo, fa asaddaqa wa akun minas salihin, Mola wangu niache kidogo, nipe dakika chache. Ukafanya nini? Ukaswali? Anasema hapana. Uende hija? Hapana. Umesahau nini wewe? Ili nikatoe sadaka na niwe miongoni mwa walio wema. Kasome Suratul Munafiqun juzuu ya 3 ukitokea huku Qul a'udhu birabbin nas, juzuu ya 27 ukitokea huku Al-Baqara. Ukiwa katika koromeo, roho likiwa katika koromeo lako, utaona malaika live. Mzee mzima Malakul Maut tuliyezoea kumwita Israeli, uso kwa macho utamwona akiwa ana malaika wasaidizi 40. Mwamba unaondoka, anakwambia mwamba leo unaondoka. Hata ukilazwa Aga Khan, daktari anayekutibia Muhindi bingwa, sijui mzungu bingwa, jeshi la Allah malaika chini ya usimamizi wa Israeli au Malakul Maut watapenya na malaika 40 na kuchomoa roho yako, ikianzia huko chini ikifika kwenye koromeo unasema naomba jamani, naomba chonde chonde, mabilioni niliyoyaacha CRDB au benki gani, naomba nikatoe sadaka. Malaika anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, imekula kwako baba, it's too late. Allah amekwisha ahidi, ahadi ya mtu ikifika hatomchelewesha. Tulipopigwa bao, wenzetu wana imani kuliko sie kwenye kutoa. Dini hii imeeleza umuhimu wa kutoa. Hakuna Dar es Salaam hii msikiti wenye uwezo wa kuchanga milioni 5. Si kwamba hatuna, tunazo, lakini sisi hatuna imani ya kutoa. Na mtu akitoa, shekhe, mabakhili walivyokuwa wanatisha. Tunaona mfuko ndani kuna jelo, kuna buku, alafu kuna buku 2, kuna buku 5. Wa mwisho kabisa nani? Wa mwisho, noti ya mwisho ni ipi? Wekundu wa Msimbazi. Mtu anatia kidole, tunaona hivi. Akichomoa shekhe anatoka na jelo. Yaani mpaka vidole vimezoea hii ni jelo. Aliyekwambia msikitini jelo jelo nani? Kuna watu maisha yao 10,000 hawajawahi kutoa kwa ajili ya Mungu na Mtume. Mabingwa wa kuhonga. Mabingwa wa kuhonga. Na Qur'an nasema innal hasanati yudhhibna sayiat, mema hufuta maovu. Na Mtume anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukiteleza ukafanya dhambi haraka nenda kafanye jema, kwani mema yana tabia ya kufuta madhambi. Unafanya dhambi hautubii, haufuti kwa mema. Kwa taarifa yako, Mtume anasema sadaka hupooza ghadhabu, hasira za Mungu kama vile maji yanavyopooza moto. Leo kijana wa Kiislamu narusha dongo wapi? Kizani. Sikujui, mimi mtoto wa TMK wanaume, mimi mtoto wa TMK wanaume, narusha dongo kwa vijana wakawe. Mara ngapi umehonga switi wako, baby wako, unamwendekeza mpaka unamwita baby, wakati baby ni mtoto mdogo. Pampers zinatoaje zile Pampers? Sisi huwa zinaandikwa nini baby, si ndio hivyo eh? Yaani unamdogesha mpaka unafanya mtoto baby, honey, my heart, unampa kila kitu chako. Wanaume tulivyokuwa kamba sie, tunapotaka kumweka mtoto wa watu kwenye laini tutamuita majina yote. Ndio umemchukua ukampeleka sehemu za chipsi Sekela, ukamlisha, hujali zinapokutoka, ukampiga na vinywaji, unakwenda kuzini naye, gharama ya chumba unatoa wewe. Baada ya hapo tena 50,000 laki na msamaha juu. Baby, chukua hii 100,000, hii jiwe itakusaidia siku mbili hizi na mipango, nikizifumania nitakuona baby. Baby wako bora kuliko Mungu na Mtume. Wataalamu wa uchumi wanakwambia siku zote rasilimali watu ndio uchumi namba moja duniani, na Waislamu tuko wengi katika nchi hii, na Ijumaa tunajaa kweli kweli, lakini rasilimali watu tuliokuwa nao hawana yakini, imani ni dhaifu. Mtu akitoa shetani anamwambia she, hii unafilisika, umeme uje kuna uniti mbili umeacha chumbani, shetani huyo. Lakini unapompa demu totos hakwambii zinaisha, anakufunika mazima mazima. Unanielewa Waislamu? Sasa tupate aluminium 17, 250,000. Naanza na wa kwanza. Tuko ndani ya siku ya Ijumaa. Namwomba Allah mkarimu kwa rahma zake na baraka zake na huruma yake, atakayejitokeza akaanza kwa ajili ya aluminium moja, mlango mmoja, ya Rabbi mfungulie milango yote ya riziki, mfungulie milango yote ya kheri. Na kama kuna mzazi wake, ndugu yake, mtu wake wa karibu amekwisha tangulia mbele ya haki, fungua milango na madirisha ya pepo wapate raha na harufu nzuri ya peponi wazee wake. Tuseme amini. Mwezi wa Ramadhani, imamu, nimetumiwa message, nimeulizwa bonga ya swali, mpaka leo nimekosa jibu. Mtanisaidia mashehe wa Mwenge, Wakawe. Mashehe Wakawe nisaidieni. Shekhe, imamu kasimama msikitini anachangisha sadaka kwa ajili ya msikiti, kamaliza aya zote za Maka na Madina, Waislamu wanamkodolea macho kana kwamba vile unatuwekea mchana bana. Maliza tuondoke, piga dua tuondoke, tuna mambo yetu bana. Tahamaki, jambazi kaingia na bunduki, mtutu. Jambazi kaingia na mtutu, mko chini ya ulinzi. Akawasachi, akapata gunia 10 za fedha, noti tupu baba. Jambazi kaja mbele, akasema sasa ujamaa mpaka imamu anataka kumnyang'anya pesa zake. Kufika mbele kamwambia imamu, mimi si jambazi, hawa hawana imani. Aya za Maka na Madina zimeshindwa kuwachomoa sadaka zao, haba na haba hujaza kibaba. Hawa wanataka waone mtutu. Gunia 10 zote za kwako, endeleza nyumba ya Mungu, mimi naondoka. Sheikh Kishki, imamu asitumie kwa ajili ya msikiti au dhuluma dhulumati, awarejeshee waumini. Nimekosa jibu. Na kwa mujibu wa Mtume Muhammad, kwa mfano mtu ukiwa na ndugu yako uko gerezani, ukifika pale wale askari gereza si wanakuitia, si ndio kawaida? Fulani bin fulani, ndugu yako kaja na chakula, anajisikiaje? Furaha. Wale wafungwa ambao hawatembelewi, Ndugu zake wanampenda kweli. Mtume anasema na roho za waliofariki zimehifadhiwa katika kituo kinachoitwa Al-Barzakh. Wanaitwa kwa majina fulani bin fulani, akaunti yako inasoma 250,000. Roho za maiti wengine wanamwonaje? Nani huyo? Mtoto wako fulani amekutolea sadaka. Bali Bwana Mtume anasema ukimwombea msamaha mzazi wako, ya Rabbi msamehe makosa yake, anapandishwa daraja, anatolewa daraja mbaya, anapelekwa daraja lingine, mpaka atahoji, ya Rabbi, nilipofariki nimeshajua nafasi yangu, mimi ni gorofa ya chini kabisa, imekuwaje leo napelekwa juu juu, high quality? Anaambia mtoto wako anakuombea sana msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mnawasahau mpaka wazazi wenu. Na kumtolea mzazi wako aliye hai sadaka pia inakubalika, kwa sababu Allah anasema wa an laysa lilinsani illa ma saa, mwanadamu halipwi isipokuwa kile alichokichuma. Na Bwana Mtume anasema wa inna waladahu min kasbihi, na mtoto ni chumo la mzazi. Na Bwana Mtume Muhammad, mswalie Bwana Mtume Muhammad, anasema pepo ina milango minane.
Sawa sawa. Allahumma salli.
Milango mingapi?
Nane.
Bwana mmoja ambaye hakwenda shule, sasa inakuwaje bwana? Mabilioni ya watu, milango minane, sitakuwa bonge la foleni, sitasukumana mpaka mlango unavunjika. Akaambia upeo wako mdogo, mlango sio huu kama huu. Mlango mmoja kutoka Maka kwenda Syria ukubwa wake, sababu pepo yenyewe ukubwa wake sawa na mbingu na ardhi, na milango yote minane ina majina. Kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan kwa wafungaji tu hao, wazee wa kufunga Jumatatu, Alhamis, masiku meupe, Ramadhani, funga mbalimbali za sunna. Mlango ule utamuta mtu kwa jina fulani, pitia kwangu, nipe CV leo, pitia kwangu. Kuna mlango wa swala, kuna mlango wa wazazi wawili. Baba, kama ulikuwa unawazingua duniani unakwama pale, hauingii mpaka wao waje waseme huyu yes alikuwa mwema sana, alikuwa kiburi sana, kisa alikuwa na kazi. Nikimwomba hela namuuliza ya nini marabi mkubwa bwana, ya nini bwana? Demu wako muulizi ya nini? Narudia, demu wako humuulizi ya nini? Mzazi wako akikuomba shilingi unamuuliza ya nini? Wakisema yes yes, unaingia. No, baba umekula kwako. Milango minane ya pepo. Atakayekuwa wanane, ya Rabbi mjalie milango yote minane ya pepo imgombee siku ya Kiyama. Na siku moja Imamu Bwana Mtume aliposema wako watu na wajua, milango yote minane ya pepo itawaita fulani, mlango wa swala, mlango wa zaka, mlango wa funga, mlango wa wazazi wawili, milango yote minane.
Amin.
Sayyidina Abu Bakar akasema, Rasulullah, kidume gani mwenye matendo yapi? Sisi wenyewe tia maji tia maji kwenye ibada, yupi anayeweza kuitwa kwenye milango yote minane? Mtume akasema wapo, na wewe Abu Bakar ni miongoni mwao.
Allah.
Kwa hiyo wapo. Imamu, naomba nikupeni kisa cha haki kabisa.
Karibu karibu.
Yupo ndugu yangu mmoja anaishi Kimara, Alhaji, simtaji jina.
Naam.
Ana rafiki yake mmoja ambaye ni askofu. Sogeni hapa, njooni hapa, nisikizeni kwa makini. Wallahi wa billahi wa tallahi, na Allah ananishuhudia, ni kisa cha kweli kimetokea Kimara. Alhaji mmoja, na hapa tena kwa utukufu wa Allah nikiwa ndani ya nyumba yao, anasema Jumapili mmoja alikwenda kumtembelea askofu mmoja ambaye ni rafiki yake, na tunapotaja hatutaji kwa nia ya kuwakashifu wenzetu. Mimi huwa sina tabia ya kumkashifu mtu, kwa sababu Qur'ani niliyoisoma imeniambia nimheshimu kila mtu, na nikimtaja mtu asiyekuwa Muislamu kwenye mimba mawili, ama yeye ameutafua Uislamu namjibu, au nawatolea mfano ulio mzuri, si waponde, kwa sababu hatuna chuki sisi na Wakristo. Na nimewasomea aya nambari 82 sura ya 5 inasema wenye upendo wa karibu na Waislamu nani? Wenye upendo wa karibu na Waislamu nani? Ni aya ya Qur'ani. Wewe kijana mwenye jazba usinihukumu.
Kaangalie sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 82. Huyu bwana kaenda kanisani, kafikia ofisini kwa baba askofu. Wenzetu wana kitu wanakiita misa. Kwa misa hii inaendeshwa na askofu huyu. Yule bwana zamu yake ilikuwa ni bado, akapiga story, zamu yake ikafika. Akamwambia Alhaji, sio dhambi kuingia kanisani Muislamu. Akasema kweli, inategemea ameingia kwa malengo yake. Twende wewe ukae tu, usishiriki ibada. Twende nikuonyeshe pahala tulipo wapiga bao. Akabeba bahasha 15 za kaki. Wallahi wa billahi wa tallahi, sina haja kuapia kwa jina la Mola wangu kwa kusema uongo, sababu najua uzito wa kiapo. Alipofika wakaenda, bwana akaanza kwanza mahubiri, akasema nimekuja na rafiki yangu Alhaji yupo hapa. Bwana akaniambia siku hiyo alivaa suti, aliogopa kuvaa kanzu. Sasa jamani, kavaa suti msione kama ni askofu mwenzangu, huyu ni shehe, huyu ni Alhaji. Akafanya ya kwake, mwisho akasema, ndugu waumini, nashukuru baada ya kugundua mimi baba yenu wa kiroho sina nyumba, nyumba zangu za kukodi. Namshukuru fulani, akamtaja mtu kwa kununulia kiwanja Kigamboni. Msingi umeshaanza, nimeona nijenge nyumba ya ghorofa, nilipokwama milioni 17 na bahasha 17, wajitokeze vidume 17 wanichangie mimi, na sio dini. Waislamu kuchangia msikiti tu wanakodolea macho. Ukimwambia wewe, kaambia wewe mambo gani wewe bwege wewe, kafanye kazi. Uislamu haujasema kwa atatafuta mpaka aya za kufanya kazi, ili mradi tu kwamba akatai kukusaidia wewe shehe. Lakini ukimpa aya za kutoa kwenye mali yake anauchubua. Akasema milioni 17. Wallahi Sheikh ananadithia hizi wanaita hizi nini, nywele zinasisimka. Anaambia baba, otea wametokea wangapi? Nikamwambia sijui. Akasema wamejitokeza mbele ya macho yake waumini 21. Ziada ngapi? Ziada ngapi? 17, 21 toa 17. Wanne. Akasogea wa kwanza akampa bahasha. Akamwambia hii pesa naomba uiweke, Jumapili ijayo uje nayo milioni. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, wa 13, wa 14, wa 15, wa 16, 17. Bahasha zikaisha. Wamebaki wanne. Akamwambia nyinyi Bwana akashawapokea. Milioni hizi mlizonazo moja moja nne hizi zinahitajika na nyumba ya Mungu hii. Bakini nayo, wekeni akiba kwa ajili ya akaunti zenu. Wiki ijayo kuna shughuli zingine za kanisa mtatoa. Akawaombea watu wakaondoka zao. Anarudi ofisini anasema hapa ndo tulipowapiga bao Waislamu. Hapa ndo tulipowapiga bao. Na ndio khutba niliyoandaa, Waislamu tumepigwa na Wakristo bao katika hili. Yupo kijana mmoja na jazba akampigia simu kijana wangu, mambo gani? Shehe tunamheshimu, shehe mkubwa yule anakuja kutuambia mambo sisi tunapigwa bao. Sisi hatuwezi kupigwa bao bana. Nikamwambia tatizo kubwa la vijana wa Kiislamu, wanatoa hukumu kwa kichwa cha habari. Wewe ukiona kichwa cha habari kwenye YouTube usitoe hukumu, kichwa cha habari tu hicho, angalia shekhe anakusudia nini. Sisi watu wa Temeke tuna msemo la tatapapar, usiwe na papara. Inna Allaha la yuhibbul mutapapirina, Allah hapendi wenye papara. Kwa hiyo hiyo kupigwa bao leo nimewamegea, nimetoa siri yangu, lakini bado nitaitoa imada.
Inna Allaha la yuhibbu
almutapapirina. Kiarabu cha Temeke tu, akipo kwenye Qur'ani, msinichomekee mkasema mtoto wa Temeke leo kaja na Qur'ani yake. Msinichomekee. Hivi mnakuulizeni, wenzetu wanakaa kwenye sayari? Wenzetu wanakaa kwenye sayari? Wanakaa mwezini? Tunaishi nao bongo hapa. Maisha ndio hapo hayo hayo. Iweje wao wanazo si hatuna? Iweje wao wana moyo wa kutoa, sisi hatuna moyo wa kutoa? Tatizo Waislamu, hakuna ibada tunayoichukia kama ibada ya kutoa.